Habari za wakati huu mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, popote pale unapotutazama kupitia televisheni ya ITV. Ni kipindi kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa na ukujia muda na wakati kama huu. Leo katika kipindi chetu tumemwalika Meya wa Jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Omari Kumbilamoto. Lengo la kumwalika hapa studioni ni kutaka kuzungumza naye kuhusiana na upangaji wa mji katika jiji la Dar es Salaam, hali ikoje, na uendelezaji wa miji katika jiji la Dar es Salaam, hali ikoje. Kwa niaba ya wale wote tunaoshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ninayekualika naitwa Domina Rwemanyila. Karibu uungane nasi. Kwa kuanza kipindi chetu, tungempa historia fupi mtazamaji ambaye anatuangalia wakati huu tunapolizungumzia jiji la Dar es Salaam, historia inatuambia nini?
Asante. Kwanza nichukue fursa hii ya kuwashukuru National Housing kwa kuweza kuandaa kipindi hiki muhimu sana ambacho kinaelimisha jamii, lakini nichukue fursa hii pia kumpongeza DG Kakangu Mchechu kwa kuweza kuaminiwa na Mheshimiwa Rais ili kulisukuma gurudumu la National Housing katika maendeleo yetu. Mji wa Dar es Salaam ni kama miji ilivyokuwa miji mingine, ni mji ambao mkongwe katika historia hususan ya Tanzania, na ni mji ambao kihistoria ulikuwa ni wa haraka sana kukua. Na ukiangalia Dar es Salaam ya zamani ilikuwa zile nyumba za makuti, ukienda eneo kama lile la Kariakoo, lakini baada ya uhuru wazee wakasema hapana, sasa ifikie mara kama serikali ya Chama cha Mapinduzi tuweze kubadilisha mji sasa uwe wa kisasa, na leo ndio unaona mji umeweza kukua na umekuwa ni moja ya majiji makubwa barani Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo ni hivyo, na vile vile historia yake ni mji ambao una makabila tofauti tofauti, kwa sababu ilikuwa Dar es Salaam ni kimbilio la makabila tofauti, dini tofauti tofauti, na bahati nzuri wenyeji ambao walikuwa katika mji huu wakawa karimu kuendeleza utamaduni ule wa kutokubaguana, na matokeo yake sasa Dar es Salaam kama tunavyoona hivi sasa, maendeleo ambayo yalikuwepo tofautisha na miaka 60 ya nyuma tokea tunapata uhuru, mji umekuwa ni mkubwa sana.
Meya wa jiji la Dar es Salaam, pamoja na timu yako ya uendelezaji mji, mnafanya nini sasa katika kuhakikisha mji wa Dar es Salaam unakuwa katika mpango ambao unatakikana katika swala zima la makazi na kadhalika?
Yeah. Asante. Sisi kama viongozi jukumu letu kubwa ni kupokea maelekezo kutoka serikali kuu, bimaana kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Na juzi tulipokea master plan ya mji wa Dar es Salaam ambao unatakiwa sasa kupangwa, na vile vile katika master plan ile mkuu wa mkoa alituelekeza kwamba kuna maeneo ambayo yale ambayo hayajavamiwa ni vyema sasa wananchi wakashirikiana na wataalamu kuweza kupanga ile miji yetu. Na bahati nzuri wataalamu wetu hilo wanalifanyia kazi. Mtu anapokuja kuomba kibali cha ujenzi wanamshauri namna ujenzi ule namna gani wa kuweza kujenga. Lakini katika vile vile katika masuala ya kuendeleza mji, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais katika hii miradi ya DMDP, miradi ya ujenzi wa mabarabara imeweza kweli kubadilisha mji wetu wa Dar es Salaam. Kwa mfano ukiangalia maeneo kama ya Kiwalani yalikuwa hayapitiki kutokana na maji na mazingira namna yalivyo, lakini kitendo cha kupeleka miradi ya barabara za lami, kupeleka mifereji mikubwa ya maji, walau sasa unaona ule mji namna unavyotizamika. Yeah.
Umezungumzia swala la wananchi kuvamia maeneo. Hivi unadhani ni nini hasa ambacho kinasababisha baadhi ya wananchi wamekuwa na tabia ya kuvamia maeneo ambayo hayahusiki kwa shughuli ambazo wao wanataka kuzifanya?
Changamoto kubwa ni kwamba naweza nikasema tuizungumzie miji ya nje ya mji. Kwa mfano maeneo ya Zingiziwa au Chanika ni miji ambayo ya asili ya zamani, wazee labda wanamiliki mashamba. Wanapomiliki mashamba, na sisi kama halmashauri au jiji hatujaenda kununua yale mashamba yao. Kwa mtu anaponunua ana shamba lake labda eka moja kwa mfano au eka mbili, anakata vipande vipande vya miguu 20 20, pasipo kuangalia kwamba panahitajika kuwe na barabara za lami, panahitajika kuwe na sehemu ya kuchezea watoto, vituo vya afya, yani huduma zile za kijamii. Kwa mtu akiuza yeye anaangalia maslahi ya kwake. Sasa kuna maeneo ambayo kama yale mapya ambayo sisi tumeyapima, Kwa mfano maeneo kama Tabata, kabla watu hawajavamia tayari halmashauri ilishakwenda kupima lile eneo na ikalipa watu fidia. Lakini sisi hadi hivi sasa tunavyozungumza ni kuna kipande kidogo tu ambacho hicho ndo cha kwetu cha Kinyerezi, lakini mji mzima ni maeneo ambayo ya watu na tayari wamesha yavamia. Na hata ukichukua mfano mdogo ni kwamba yale maeneo ya kwetu sisi tulishindwa kuyamiliki mwanzo, kuweka alama. Kwa mfano nitakupa hai pale machinjio ile ya Vingunguti, kuna eneo lile la nje beacon zinaonyesha kabisa kwamba hili ni eneo la machinjio, lakini sisi hatukupiga fence kusema hili ni eneo letu tulilinde. Matokeo yake wananchi wakavamia. Sasa kipindi ambacho tunahitaji tufanye uwekezaji, watu wako ndani na hatuna namna ya kuwatoa, kwa hiyo lazima tulipe fidia. Yeah.
Kama ulivyotueleza, imeonekana sasa hii inakuwa ni changamoto. Ukiwa kama meya wa jiji la Dar es Salaam, unafanya nini sasa ili kuhakikisha changamoto hii inaondoka kabisa ama tatizo hili mnalimaliza?
Ya, umeniuliza swali zuri. Ni kwamba tulivyokubaliana na wataalamu wetu baada ya kuona ile swala la machinjio, tukawaambia yale maeneo ya kwetu yote tuhakikishe tumeweza kuyapima. Sasa maeneo ya nje ya mji au squatters hatuna namna, kwa sababu halmashauri ina mzigo mkubwa. Uwezo ukasema tu sasa tunatenga bajeti ya kulipa fidia zile nyumba za zamani tuweze kuvunja tuupange mji, uwezo huo utakuwa ni mdogo. Kwa mfano maeneo kama ya Buguruni yale, maeneo ya Vingunguti, maeneo ya Kipawa, ukienda Liwiti, ukienda hiyo Chanika yenyewe, ukienda maeneo ya Zingiziwa, maeneo ya Pugu, kote ni squatters area na watu wameshawekeza. Kwa hiyo tunapopata labda ile miradi ya DMDP walau ile ndio tunaweza tukapumua tukaweza kupanga mji. Lakini sisi kama sisi hatuna ardhi sasa hivi sasa kusema labda ardhi hii tuipange sasa watu waweze kuishi, kwa sababu maeneo yote tumeweza kuweza. Kwa mfano ukienda maeneo ya kata ya Buguruni, ndio walau wale watu ambao wanatoka airport tumewapeleka kule, ile ardhi tuliweza kuipima na tukawagawia viwanja wale wananchi kupitia mradi ule.
Ndugu yangu Kumbilamoto, wakazi wa jiji la Dar es Salaam tutarajie nini kwa miaka 5 ijayo katika suala zima la upangaji wa miji na uendelezaji wa milki?
Asante. Watarajie matarajio makubwa, kwa sababu kwa mfano tu ukizungumzia usafi, tulipotoka sipo tulipo hivi sasa. Tumekuwa jiji la sita katika Afrika katika masuala ya usafi, wakati nyuma hatukuwa hivyo. Lakini nini matarajio? Matarajio yao yawe makubwa kutokana na hii master plan ambayo Wizara ya Ardhi waliweza kuja kwetu na kuiwasilisha kwamba sasa mji tutahitaji uwe hivi. Kwa hiyo matarajio yatakuwa ni makubwa mno katika kupanga huu mji, na tunaisubiri mradi huu wa DMDP phase 2, maana yake utakwenda tena kuboresha mji wetu kama ilivyokuwa maeneo mengine, kwa sababu ile itakuwa na barabara za mitaani, lakini vile vile kutakuwa na taa za barabarani na sehemu za vizimba vya taka.
Umezungumzia suala la usafi, hebu tujikite hapo kidogo.
Ndio.
Kwa upande wako, ofisi yako ya meya wa jiji la Dar es Salaam, mnafanya nini kuhakikisha baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa na changamoto ya uchafu sasa inakwenda kuisha kabisa na kulingana na maeneo mengine ambayo tunaona walau wanajitahidi katika swala zima la kuweka makazi na maeneo yanayozunguka katika hali ya usafi?
Asante. La kwanza tulichokifanya ni kutoa elimu kwa wananchi kama ofisi, lakini vile vile kutafuta wadau mbalimbali wa kuweza kusupport na kuzigeuza sasa taka kuwa pesa. Na nishukuru sana ndugu zetu wa Amref. Juzi tumeweza kukabidhi gari pamoja toyo na vifaa vya usafi kwenye vikundi takribani 5 vya wajasiriamali. Lakini wale Amref tulivyozungumza nao kuweza kusaidia masuala haya ya usafi, wazo lile limeweza kuzalisha ajira za watu takriban 370. Na hizo ni katika zile kata ambazo mwanzo zilikuwa zinazalisha wagonjwa wa kipindupindu. Lakini hivi sasa katika zile kata kipindupindu imekuwa ni historia, kwa sababu zile takataka wanazibadilisha zinakuja kuwa mkaa. Kwa hiyo tunachokifanya kama ofisi ni kutafuta wadau mbalimbali wa kuweza kutusapoti, lakini vile vile kuhakikisha tunatoa elimu kwa wananchi wetu kujua umuhimu wa afya zao, kwamba usafi unahitajika, lakini usafi vile vile nini madhara ya uchafu na kadhalika.
Unafikiria nini ukiwa kama meya wa jiji la Dar es Salaam ili kuweza kuendelea kuweka jiji letu katika hali ya usafi kuhusiana na hizi faini ambazo labda mtu akidondosha kitu fulani akionekana, basi kuna kiasi fulani atatozwa, alafu yule aliyetoa taarifa atapata walau kidogo, ili kuweza kuhamasishana na kuhakikisha tunaleka jiji letu katika hali ya usafi kama ilivyo kwa baadhi ya mikoa hapa nchini?
Yeah. Hilo ni swali zuri ambalo uloniuliza tunafanyaje. Kuna kipindi tulianza hiyo kwenye maeneo ya stendi kwamba abiria akishuka tiketi ile anatupa chini. Sasa tukaweka mgambo wale. Kwa hiyo mgambo wakawa wanawakamata wakiwapeleka depo kwetu pale wanapiga faini. Kwa kelele zikawa ziko nyingi sana. Matokeo yake ziliponifikia nikamwambia mkurugenzi, hapa sasa hebu tusitishe. Cha kufanya tuendelee kutoa elimu na tuongeze dustbin sana za taka katika mitaa yetu ili wananchi waweze kutupa taka humo. Lakini tumeangalia ili kuhakikisha tunatoka sasa kwenye nafasi hii ya sita. Nilikuwa nazungumza na mkuu wa mkoa kakangu Amos Makalla, namna gani tunaweza tukafika sisi nafasi ya kwanza. Tukasema kwanza lazima tuuishe hizi sheria zetu ili tuweze kuwabana wananchi. Na kama unavyojua mji wa Dar es Salaam tofauti na miji mingine, ni mji ambao unanongwa sana. Yaani ukimkamata mtu kwa sababu ya uchafu, yeye anachokifanya anamtafuta mtu maarufu ambaye aidha kwenye chama, kwenye serikali, labda ni mstaafu. Yeye akipiga simu kwa meya, meya kwanza unarudi nyuma. Ndio changamoto ya mji wetu, tofautisha na miji ambayo kama ya Moshi, kama ya Arusha. Lakini kwenda zaidi ni kutoa elimu kwa watoto hawa mashuleni, ili mtoto ajue kwamba waste ni kitu ambacho sio kizuri, masuala ya usafi lazima tuyazingatie. Kwa hiyo tunawapa elimu wale watoto na wao watafikisha majumbani mwao. Hilo ndio lengo letu sisi kama jiji, kuhakikisha mji tunaweka katika hali ya usafi.
Tupunguze nongwa ili tuweze kuliweka jiji letu katika hali ya usafi. Anaitwa Omari Kumbilamoto, meya wa jiji la Dar es Salaam. Anazungumza pamoja nami katika kipindi cha Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa kuangalia uendelezaji wa jiji hili, lakini pia hali ya makazi kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Tutarejea tupate mapumziko mafupi.
Tazama, upo kwenye lango la urithi wa dunia na hifadhi za kimataifa. Panda mlima Meru na jionee mandhari ya kuvutia na maporomoko ya Tululusia. Safiri nasi mpaka katikati ya jiji la kitalii. Hii ni Arusha. Hapa nakutana na mradi wa kisasa uliopangiliwa vizuri. Ni Safari City Arusha. NHC inaendelea na punguzo kubwa lao la asilimia 40 kwenye bei ya viwanja inavyouza kwa matumizi mbalimbali. Mradi wa Safari City ulio karibu kabisa na uwanja wa ndege wa Arusha na unaopitiwa na barabara ya kimataifa ya Afrika Mashariki umesheheni huduma zote muhimu. Usichelewe, miliki kiwanja chako sasa kwa kulipia kidogo kidogo kwa muda wa miaka 3 hadi 5 kwa angalau shilingi 130,000 kila mwezi. Usikubali kupitwa. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0758 22 32 40, barua pepe sales@nhc.co.tz, tovuti au kupitia mitandao ya kijamii au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Na mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi tunapata nafasi ya kuendelea kipindi chetu, na ikiwa ndio kwanza unajiunga nasi, unatazama kipindi Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Studioni pamoja nami ni Mheshimiwa Meya wa Jiji la Dar es Salaam, Omari Kumbilamoto. Tunazungumza naye kuhusiana na swala zima la upangaji miji, uendelezaji miji na kuhakikisha makazi kwa upande wa jiji yako vizuri kabisa, ili basi wananchi waendelee kukaa katika hali ambayo hata serikali inatamani iwe hivyo, kwa sababu tayari kama alivyotueleza sehemu ya kwanza, tayari master plan imekwisha tolewa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Tunapozungumza hili, Shirika la Nyumba la Taifa unadhani ni kwa kiasi gani limesaidia ama linaendelea kusaidia upangaji miji na uendelezaji wa makazi kwa jiji la Dar es Salaam, tukiachana na sehemu nyinginezo ambako shirika huko nako lina shughuli zake mbalimbali ambazo linafanya?
Asante. Mimi kwanza nipongeze Shirika la Nyumba kwa kazi kubwa ambayo wanalifanya kwenye jamii yetu, lakini vile vile nimepongeza kwa kitendo sasa cha kuingia katika masuala ya ujenzi wa miradi mbalimbali ya kiserikali. Na hii ni shukuru kwa sababu ni ndoto ya Mwalimu Nyerere kipindi kile linaanzishwa, dhumuni na ni ya kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na makazi mazuri, lakini ni ile operation Ondoa Makuti ile. Kwa hiyo ile mmeweza kuitibu na tumeona hali imekuwa ni nzuri sana. Lakini vile vile ni kwamba ni shirika ambalo sasa limejikita katika kukwamua miradi mikubwa ya kiserikali na wengi tuko hatutarajii. Kwa hivi sasa performance ya National Housing ni nzuri sana, na kwa Dar es Salaam tunawapongeza kwa kuweza kutusaidia katika masuala ya nyumba, lakini vile vile katika ujenzi wa miradi mbalimbali.
Tuzungumzie utekelezaji wa mradi wa machinjio ya kisasa pale Vingunguti, ambapo Shirika la Nyumba la Taifa ndiye alikuwa akitekeleza mradi ule. Unauzungumziaje mradi huu na vipi kwa sasa hali ikoje machinjio ya Vingunguti? Kwa sababu wakati ujenzi unaanza, wananchi walikuwa na shauku kubwa sana, ukiachilia mbali wale wachinjaji na wauzaji wa mifugo mbalimbali walioko katika eneo lile la Vingunguti na maeneo ya jirani.
Ni shukuru National Housing kwa sababu wakati tunawapa kazi ya machinjio, binafsi waheshimiwa madiwani walikuwa hawaiamini ile shirika na wakasema National Housing washazoea kujenga nyumba za kulala. Sasa leo vipi tunaenda kuwapa mradi mkubwa kama ule wa machinjio na jengo lile ni la ghorofa, hawa watu hawataweza. Kwa hiyo hiyo hata ukiniamsha usingizini katika kitu ambacho nakikumbuka kwenye kikao kilikuwa kigumu ni kikao hicho. Tukasema hapana, hili ni shirika la serikali na hili lina class 1 katika masuala ya ujenzi, na matumaini kabisa hivi vitu wataweza. Kwa kweli mimi niwapeni sana hongera, hususan katika ule mradi wa machinjio ya Vingunguti. Mimi mwenyewe sikutegemea, kwa sababu kuna muda wakati tunaanza purukushani zile za ujenzi zinaanza pilika pilika, nikawa nasema labda huenda wakatuangusha, lakini ukiangalia performance yenu ni kubwa sana na mradi umefikia asilimia zaidi ya 95 kwenda 97, tuko kwenye hatua za mwisho, kwa sababu ule mradi una phase mbili, na hapa wananchi wafahamu ni kwamba phase ya kwanza ndio ile ambayo mmeshaimaliza, lakini ya pili ni yeye ya kuweka viyoyozi ambayo ilikuwa nje ya mkataba wa awali, kuweka ma cold rooms na kumaliza masuala ya mageti ambayo mwanzo ilikuwa haipo. Kwa hiyo tukasema twende na awamu ya kwanza alafu tuje na awamu ya pili, na jana tu tumeweza kusaini mkataba wa kuagiza cold rooms. Kwa hiyo tunatumaini ndani ya mwezi wa 5 zitakuwa sasa zimeshaingia, maana yake sasa tutaanza sasa kusafirisha nyama nje ya nchi. Kwa hiyo wachinjaji watakuwa wanachinja nyama, wataweza kuzihifadhi na kupelekwa nje. Kwa hiyo tunawapongeza sana National Housing kwa ujenzi ule wa machinjio, na hivi sasa tayari vijana wanaendelea kuchinja mbuzi pale kama kawaida, utekelezaji unaendelea. Kwa hiyo tukawaambia kwamba huduma sasa za ng'ombe wasubirie hadi tutakapomaliza mabucha mapya ambayo tunatarajia ndani ya wiki mbili mabucha yale yatakuwa yameshakamilika ambayo yapo jirani pale pale. Kwa hiyo itakuwa sasa machinjio kazi yake ni kuchinja, lakini nyama kununua atanunua eneo lingine. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa lile jengo la kisasa ambalo National Housing imelijenga.
Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu na timu nzima ya Shirika la Nyumba la Taifa, tunashukuru kwa pongezi ambazo umetupatia baada ya utekelezaji wa mradi ule. Pembeni ya machinjio haya kubwa ya kisasa, kuna yale machinjio mengine ambayo tunayaona katika picha sasa yaliyokuwa ya zamani. Pale panakuwaje?
Pale kwa mujibu wa ramani yetu tukishakamilisha tu na yani zile cold rooms zikishaingia na wale vijana sasa tukawahamisha pale wakahamia kwenye lile eneo lingine la kuuza nyama, lile jengo lote tutakuwa tumelivunja, na plani inaonyesha tutakuwa na canteen pale kwa ajili ya chakula, kwamba wale wachinjaji na wafanyakazi mle watakuwa na sehemu pale ya kulia. Kwa hiyo halitatumika kwa ajili ya masuala ya uchinjaji pale.
Kama nimekupata vyema katika mazungumzo yako kuhusiana na machinjio ya Vingunguti, umesema kwamba sasa mmeanza uchinjaji wa mbuzi, lakini tuliambiwa pale watachinjwa mbuzi, zitachinjwa ng'ombe na kondoo. Vipi kwa hii mifugo mingine?
Yani hizo mbuzi zinaingiliana na nini? Na kondoo wanachinja pale kama kawaida. Lakini masuala sasa kuchinja ng'ombe, wanasubiria haya mabucha atakapokuja kukamilika nadhani ndani ya wiki mbili.
Ng'ombe.
Baada ya hapo tutawahamisha huko na lile jengo tutalivunja, na wao wataendelea na shughuli zao za uchinjaji kama kawaida wa ng'ombe na mbuzi kama kawaida.
Umetoa pongezi kwa Shirika la Nyumba la Taifa baada ya utekelezaji wa machinjio yale. Unadhani ni alama ipi ambayo imeachwa na Shirika la Nyumba la Taifa mara baada ya kukamilisha mradi ule?
Ukiniuliza alama ambayo taifa nani National Housing imeiacha kwenye taifa hii ni ule ujenzi wa machinjio ya kisasa, kwa sababu ni ujenzi ambao hatukutarajia, vifaa vilivyofungwa mle na ujenzi namna ulivyofanyika na namna watu mwanzo walikuwa hawaliamini lile shirika kwa ujenzi wa mradi kama ule mkubwa. Kwa kweli it's wonderful, hata sisi tunashangaa namna gani National Housing wameweza kuperform. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kumbe shirika letu tunaweza kufanya kazi kubwa kama zile pasipo kutegemea wakandarasi wa nje. Yeah.
Haya, na kwa upande wa halmashauri ya Ilala, inaonekana halmashauri hii ina majengo makubwa na ina sehemu nyingi sana ambapo zamani zilikuwepo nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa eneo la Mchikichini. Ukiwa kama meya wa jiji la Dar es Salaam, mna mpango gani na eneo lile hususani katika kuliendeleza na kuhakikisha sasa ile ondoa makuti inakuwa kweli ondoa makuti, weka mambo yanaonekana hadharani ambayo yanalipendezesha jiji letu?
Asante. Ile ni kweli kwamba Mchikichini ipo jirani na Kariakoo, bimaana ni mjini, na sisi pale tuko na plani kipindi Mama Samia Suluhu Hassan ambapo yeye alitusisitiza namna gani tubuni maeneo ya kuwaweka wamachinga. Tuliangalia sana lile eneo, lakini ukiliangalia lile eneo lipo ndani ya Ilala, lakini sio la kwetu, ni la ndugu zetu wa TBA. Ya, na hata juzi tulizungumza tukasema laiti TBA wangekuwa wametuelewa sisi, wangetusaidia likajengwa jengo kubwa kwa ajili ya masuala ya wamachinga, sio ardhi ya manispaa. Ilikuwa ardhi ya manispaa, hata kituo cha afya, kwa sababu Mama Samia alitupatia takriban milioni 750 katika vituo vitatu, tulitaka tujenge pale pale eneo la Mchikichini, lakini imeshindikana kwa sababu sio eneo letu. Kwa hiyo tutajenga hapa kwenye ukumbi wetu wa Dream, tutajenga jengo la ghorofa. Kwa hiyo ile ipo ndani ya ardhi ya manispaa, lakini wamiliki ni TBA.
Asante. Jiji la Dar es Salaam limeonekana kuwa na wafanyabiashara wengi sana, lakini sasa baadhi wakati mwingine nafikia hatua inabidi watolewe kutoka eneo hili ili miji iweze kupangwa na kupelekwa katika eneo jingine. Kwa upande wa hili unalizungumziaje? Na je, ni changamoto zipi ambazo ninyi jiji mnakumbana nazo pindi inapotokea kadhia kama hii?
Ni kweli, na ukizungumzia Dar es Salaam bi maana unaizungumzia Ilala, na Ilala inaonyesha ndio kwenye mzunguko wa fedha ambapo wamachinga wengi wanapenda kukaa hapa. Sasa changamoto kubwa ni wafanyabiashara hawa wadogo wadogo na namna kuwatafutia maeneo, na sehemu mtu ambapo alipozoea kuja kumtoa inakuwa ni shida. Kwa mfano nitakupa soko la Kisutu, wakati serikali inatupatia bilioni 13.48 kwa ajili ya ujenzi wa soko lile. Sasa changamoto kubwa ilikuwa namna gani ya kuhamisha wale, na ilibidi sasa tuwatafutie eneo la mbadala stendi ya zamani ya Kisutu. Hata kuwatoa pale kuwapeleka Kisutu ilikuwa ni shida, lakini baadaye baada ya vikao vingi wakatuelewa, kwa sababu walikuwa hawana matumaini. Wakasema sisi tunajua serikali ilivyo kwamba mna uwezo mkatuondoa. Baadaye wakaja mabepari wakawa wanafanya shughuli zao, sisi tusipate bahati ya kuja, lakini tukawaelewesha, wakawa wametukubalia, na kweli walivyoondoka tukajenga jengo lile la ghorofa 4 kama unavyoliona soko la Kisutu, na tukaweza kuwarudisha. Na nishukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kwenda kulitembelea na akaliona na akapendezwa namna inavyovutiwa. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwamba watu wanahitaji sana maeneo ya kufanya biashara kwa Ilala, na wengi wanakimbilia maeneo ya Ilala kwa sababu mzunguko unaonekana upo na biashara zipo.
Hili tumeliangalia kwa upande wa wafanyabiashara. Vipi kwa upande wa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, pale inapotokea mtu sasa eneo alilopo linahitajika kwa ajili ya uendelezaji wa kitu fulani, ama alivamia eneo hili na hili linasababishwa pasipo wakati mwingine kuwatumia wataalamu. Katika hili jiji mnafanya nini kuhakikisha sasa elimu inawafikia hawa watu ili baadaye wasije wakakumbana na kigingi kama hiki ambacho nakieleza?
Hivi sasa tunachokifanya ni kwamba katika yale maeneo ambayo ni ya kwetu, mfano labda open space, tunawaambia kabisa mtu asiweze kuvamia na kufanya biashara zake. Kwa hiyo tunawashukuru sana watendaji wa mitaa na watendaji wa kata pamoja na wenye viti na waheshimiwa madiwani, ili swala tunalizungumza mara kwa mara. Kwa hiyo uvamizi ule unaukimbia sana. Lakini sasa katika kuendeleza miji yetu hii, mara nyingi inakuwa kwenye malipo. Kwa mfano mtu unaweza ukaja ukataka labda tupitishe barabara hapa, mtu akaweka bei kubwa kiasi kwamba mradi ule ukashindikana pale kufanyika. Kwa hiyo tunawapa elimu kubwa kuambia, jamani, kama serikali inataka kufanya mradi basi jitahidini hata zile bei mziweke za kawaida. Kwa mfano nitakupa mfano hai. Vingunguti tunataka tupige flyover ya standard gauge kutoka kwenye mataa pale kwa Bakhresa kuingia kwenye machinjio. Lakini ndugu zetu hawa Walelwe waliweza kuzungumza na wananchi. Bahati nzuri bei walizozitaja ni bei za kawaida na wakaelewana nao, na hivi sasa wapo kwenye hatua za malipo. Kwa hiyo changamoto ya kupanga mji wa Dar es Salaam ni kwenye maeneo ya fidia, kwa sababu mji haukupangika tokea kipindi hicho, watu wamejenga tu kiholela.
Kwa hiyo changamoto yake kubwa inakuwa ni hiyo. Lakini usia wetu mara nyingi sasa tukifanya hata vikao kwamba tumeshakosea, hatuhitaji tena tuendelee kukosea. Kwa hiyo kama inapotokea fursa yote serikali kutaka kuwekeza mahala fulani na mkatakiwa kulipa fidia, basi tajeni zile bei za kawaida ili mradi tuweze kupata maendeleo, na maendeleo sio kwetu sisi tu na vizazi vijavyo, inaonekana mji tumeupanga vizuri.
Hilo ni zuri katika upangaji wa miji, lakini kuna alama yoyote ambayo mnaiweka sasa ninyi jiji kuashiria kwamba eneo hili tafadhali usifike hapa wala usiende huko, eneo hili ni mali ya serikali na halitakiwi kufanywa ya shughuli yoyote?
Hiyo tunalifanya na hapa nimshukuru kakangu Amos Makalla mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wakati tunaanza na operation ya kuwapanga wafanyabiashara ndogo ndogo, akasema lazima hapa tuende mbali zaidi tuweze kukinga maeneo yetu haya na tuweke mabango. Kwa tunachokifanya maeneo yetu mengi tumeweka mabango, na uzuri watu wetu wa mipango miji wanapopita, kama nakukuta unafanya shughuli pale, wanakupa elimu au vile vile wanaweza wakakuondoa. Kwa maeneo yetu yote tumeweza kuyalinda kwa mfumo huo. Lakini yale maeneo ya wazi tumeanzisha vyanzo vingine tena vya mapato. Labda mtu ana hoteli yake, sasa eneo la nje ni la kwetu, kwa hiyo anahitaji labda kuweka viti kwa ajili ya kupumzika wateja wetu. Kwa hiyo maafisa wetu mapato wanakwenda pale, wanawaeleza na wanapima lile eneo kwa square meter, tunajipatia mapato. Kwa hiyo tumeweza kuyatambua maeneo yetu, lakini lile eneo linawekwa alama ya kujua kabisa kwamba hili ni eneo la halmashauri ya jiji, hutakiwi kufanya shughuli yoyote.
Tueleze hili. Wakati mkiwa mnawapanga wafanyabiashara ndogo ndogo, mlikumbana na changamoto mbalimbali, lakini katika baadhi ya maeneo imeonekana hawa watu wamerejea tena, na lengo lenu halikuwa hilo, ni kuweza kuwatoa hapa na kuwapeleka sehemu nyingine ili kuweka mandhari nzuri ya jiji. Hali ikoje kwa sasa?
Sawa. Ni kwamba kuna maeneo ambayo wanarudi labda jioni. Kwa mfano nilipita sehemu maeneo kama Buguruni yale, ukishafika mida ya saa 11 ndio unakuta wale wamerudi. Lakini nichukue fursa hii ya kuwashukuru sana uongozi wa wafanyabiashara wa machinga kwa sababu mwanzo ilikuwa ni aibu mgeni anaposhuka airport akisema aje mjini huku Posta, anaona yale mabanda kuanzia Nyerere Road ile hadi anaingia mjini. Kwa kweli hali haikuwa nzuri. Maeneo yale tumeweza kuyadhibiti na kuyalinda, hakuna mtu ambaye aliweza kurejea. Lakini vile vile ukiangalia hata pale maeneo ya Kipawa kulikuwa na jamaa pale amejenga kama nyumba fulani hivi barabarani, akawa anafuga kuku humo, akawa anafuga na njiwa, akaweka choo chake kile cha muda. Kwa hiyo wageni wakipita ilikuwa ni changamoto, ile hali ipo sasa hivi haipo. Na hata ukiingia maeneo ya Posta, wale ambao kwa wanafuga kuku mjini, wengine wakawa wanachoma miogo tu kiolela, yale maeneo tumeweza kuyadhibiti. Labda maeneo wanaorudi ni yale ya mji ya mji, lakini elimu kwa afisa watendaji wa kata na mitaa wanazidi kuitoa ili mradi kuupanga mji wetu ukawa mzuri.
Na kufika hapa ndo tumefika tamati ya kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo. Ni kipindi kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Leo tulikuwa na Mheshimiwa Meya wa Jiji la Dar es Salaam, Omari Kumbilamoto, ambaye tumezungumza naye kuhusiana na uendelezaji wa miji katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia hali ya makazi katika jiji hili na mengi ambayo umeyasikia pindi nilipozungumza naye. Namshukuru sana kwa muda wake wa kuweza kufika hapa na kuzungumza pamoja nasi. Lakini pia nikushukuru wewe mtazamaji ambaye ulikuwa nasi tangu mwanzo hadi hivi sasa tunapoagana. Kwa niaba ya wenzangu wote tunaoshiriki kuandaa kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa, mimi ninayekuaga kwa niaba yao naitwa Domina Rwemanyila. Panapo majaliwa tukutane juma lijalo.